Amen. Naomba uniangalie hapa na unisikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ishara ya kwamba kudhihirisha kwamba huyu mtu haikuwa misisimko pekee ni kudumu. Popote kwenye mazingatio ya moyoni kuna kudumu. Popote kwenye kuzingatia kisha kufanya maamuzi kuna kudumu. Amen. Sasa hilo neno ambalo limetumika akazingatia moyoni mwake, hilo neno ambalo limetumika, neno lake la Kiingereza linasema when he came to his senses, aliporudi ndani yake. Sawa, aliporudi ndani yake, au when he came to himself, aliporudi ndani yake, kwa sababu kile kilichomsaidia kufanya maamuzi sio kitu kipya kutokea nje, ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya moyo wake. Ndio maana anasema aliporudi kwenye moyo wake, alafu akafanya maamuzi. Kuzingatia ni kurudi ndani ya moyo wako. Kila aliyeokoka huwa kuna sauti ya Mungu inaongea ndani ya moyo wake. Kila aliyeokoka. Kuzingatia maana yake ni kusikiliza kwa makini sauti ya Mungu iliyoko ndani ya moyo wako. Kurudi ndani na kujitambua, kurudi ndani na kusikiliza sauti ya ndani, sauti ya Mungu ndani ya moyo, sauti ya Mungu ndani ya moyo. Kwa sababu kabla Mungu hajaleta sauti ya mtumishi wa Mungu, huwa anaanza kwanza na sauti yake ndani ya mtu aliyokoka. Kwa kuamua ni kuanza kuzingatia ile sauti inayotoka ndani yako. Kuna sauti inakwambia kwa nini usiwe na maisha ya maombi? Kuna sauti inakwambiaga kwa nini unaendelea na maisha ya aina hii? Kwa nini usirekebishe? Kila mtu, hata mimi nina maeneo ambayo sauti inaniambia kwa nini hapa kwa sababu hakuna ambaye yuko perfect. Wote tunaelekea ukamilifu. Kwa kila mtu kuna sauti ya Mungu ndani inamwambia afanye jambo ambalo anatakiwa kufanya. Huyu mwana mpotevu, sauti hii ilikuwa inamwambia tangu anaondoka, ni nani anasema kweli una urithi, lakini kwa nini usiendelee kuendelea kuwa na connection na baba yako? Kwa nini baada ya kumaliza vyovyote sauti ikamwambia, kwa nini usirudi kwa baba yako? Baadaye tena ikaendelea kumwambia. Biblia inasema alipofika mahali akaamua kuwa sensed na ile sauti ya ndani ya moyo wake, ndipo akafanya maamuzi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kudumu au kukaa, lazima kwanza kuwe na maamuzi, vinginevyo haiwezekani kudumu au kukaa mahali. Kabla ya kudumu au kukaa eneo, lazima kuwe na maamuzi kwanza, vinginevyo haiwezekani kudumu. Amen. Chochote ambacho hakianzii kwenye maamuzi hakiwezi kudumu. Chochote ambacho hakianzii kwenye maamuzi hakiwezi kudumu. Sasa utanielewa, umeshanielewa. Tunaposema maamuzi tunaanzia na kwenye kuzingatia. Chochote ambacho hakianzii kwenye kuzingatia alafu kisha kufanya maamuzi hakiwezi kudumu, kitakuwa ni cha muda mfupi. Ili idumu, lazima ufanye maamuzi, na ili ufanye maamuzi lazima kuzingatia. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa kuzingatia tafsiri hizo nilizozitaja, amua kudumu katika Mungu. Mwambie jirani yako, amua kudumu katika Mungu. Sasa ninaposema amua unaelewa, ninaposema kudumu unaelewa, alafu katika Mungu unaelewa na utaendelea kuelewa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bado naweka msingi, bado naweka msingi. Mambo matatu muhimu sana ya kuzingatia unapofanya maamuzi ya kudumu katika Mungu. Mambo matatu muhimu ya kuzingatia unapofanya maamuzi ya kudumu katika Mungu, ili maamuzi hayo ya kudumu katika Mungu yawe na maana. Mambo matatu muhimu ya kuzingatia unapofanya maamuzi ili maamuzi hayo yawe na maana. Jambo la kwanza la kuzingatia, kama ulikuwa haujaokoka, fanya maamuzi ya kuokoka leo. Jambo la kwanza, kama ulikuwa hujaokoka, fanya maamuzi hayo sasa. Kwa lugha nyingine namaanisha, Jisajili katika Mungu. Hauwezi kuamua kudumu katika Mungu wakati hujawahi kufanya usajili kwa huyo Mungu. Kuokoka ni kujisajili kwenye ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa kama ulikuwa haujaokoka, uamuzi wa kwanza kabla ya kudumu, kwa sababu amua kudumu katika Mungu. Unadumu vipi katika Mungu ambaye haujawahi kufanya maamuzi ya kujisajili kwake? Kuokoka ni kujisajili, ni kujisajili. Amen. Na kama hujui ni lini uliwahi kujisajili, kuna uwezekano mkubwa hujawahi kujisajili. Sasa lini simaanishi tarehe, mwezi, mwaka, lakini unajua ni kama vile kila mtu anajua alizaliwa. Kila mtu anajua alizaliwa, hata kama hajui tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, lakini ana uhakika alifanya nini. Sasa kuna watu ukiwauliza, hivi wewe uliokoka lini? Ulimpa Yesu maisha lini? Na kwa kweli mimi tu nilishtukia nimeshakuwa hivyo, nampenda Yesu. Lini? Yaani kwa sababu kuokoka ni tukio kama vile kufa, lakini pia ni tukio kama vile kuzaliwa. Haiwezekani ujikute tu, yani hujui kuna point ulianzia. Wokovu sio tu nilikuwa tu nikakuwa nikakuwa alafu nikajishtukia. Kuna mahali pa badiliko. Badiliko lako lilianzia wapi? Badiliko lako lilianzia lini? Wengi wenye tatizo hili ni wale ambao tulilelewa kwenye dini. Hata mimi nililelewa kwenye dini. Bwana asifiwe sana. Baba yangu alikuwa MIC, mzee wa kanisa, mama yangu Mkatoliki. Kwa hiyo mimi, yani dini ndio ilikuwa maisha. Kwa hiyo wakati mwingine unajihisi kwamba tu vitu vilishanyooka huko mbele kwa mbele. Lakini baadaye nikafika mahali nilipokuwa na miaka 15, mimi mwenyewe nikafanya maamuzi kwamba sasa naamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa la kuzingatia ni kufanya maamuzi ya kujisajili katika ufalme. Huku duniani Mungu ameweka falme. Kuna falme tatu kuu. Mfalme wa kwanza ni wa mbinguni. Mfalme wa pili ni wa shetani. Mfalme wa tatu ni wa wanadamu. Kila ufalme una usajili wake. By default, usipokuwa kwenye ufalme wa Mungu, utakuwa kwenye ufalme wa shetani. Ili utoke kwenye ufalme wa adui, lazima ujisajili kwenye ufalme wa Mungu. Na huwezi kuingia kwenye mamlaka za kiserikali kama hujasajiliwa. Ndio maana wana kitambulisho. Wewe sema tu mimi nimezaliwa Tanzania, kwa hiyo mimi ni mfanyakazi wa serikali. Ulisajiliwa lini kwenye ufalme wa wanadamu? Kwa kama vile ilivyo hivyo ndivyo ilivyo na wapi? Na kwa Mungu. Kwa lazima kujisajili, ambao ni kufanya maamuzi baada ya mazingatio na kusema Yesu, kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo naamua kugeuka. Nilikuwa naelekea huko, natoka naelekea huko. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuzingatia ni kufanya nini? Kujisajili kwenye ufalme wa Mungu. Amen. Biblia inasema Wakolosai 1 mstari wa 13 anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Alituokoa akatuingiza kwenye ufalme mwingine. Alitutoa kwenye ufalme wa giza akatuingiza kwenye ufalme mwingine. Hili jambo alitokea automatically. Hili jambo linahusisha maamuzi ya mtu akiwa anajitambua kwamba kuanzia leo naamua kujisajili kwenye ufalme wa Mungu. Amen. Jambo la pili la kuzingatia ili maamuzi yetu yawe na maana. Jambo la pili ni kurudi kwa Mungu ikiwa ulijitenga naye. Kurudi kwa Mungu ikiwa ulijitenga naye. Huwezi kudumu katika Mungu wakati umeamua kujitenga na Mungu, wakati uko mbali na Mungu. Na sauti ya Roho Mtakatifu inazungumza ndani ya mioyo yetu. Kuna mwingine inamwambia kwa kweli wewe hilo la kwanza linakuhusu. La kwanza linakuhusu kwa sababu hujawahi kufanya maamuzi kutoka moyoni mwako. Kuna mwingine anamwambia ulikuwaga vizuri, lakini kuna namna umekaa mbali, rudi kwa Mungu. Amen. Kwa jambo la pili la muhimu sana ni kurudi kwa Mungu kama ulidisconnect. Na inawezekana sio kwenye kila eneo, kwa sababu kuna watu wanasema mimi bado niko na Mungu. Ni kweli, lakini kuna maeneo sauti ya moyo wako inakwambia eneo hili rudi kwa Mungu.
Wewe hapa uko vizuri, lakini kwenye eneo hili kuna shida, uko vizuri au uko vizuri. Ulikuwa unaomba lakini umeacha kuomba, pamoja na kwamba unatoa sadaka, pamoja na kwamba unahudhuria ibada, lakini hapa kwenye maisha ya maombi, kwenye mstari huu umekatika. Jiconnect tena. Amen. Lakini kuna wengine kila eneo ameacha kabisa Mungu, kaacha kabisa Mungu. Mwingine matokeo ya kuacha Mungu ni kukata tamaa, na tunamwacha Mungu kuanzia moyoni. Kuna wengine hawajaonekana wamemwacha Mungu, lakini moyoni mwake wamemwacha Mungu. Na kwa sababu gani amemwacha Mungu? Ameomba sana, hajajibiwa. Kwa ameamini kwamba Mungu ampendi. Bwana asifiwe sana. Kwa kama ulikuwa umedisconnect, umekata na Mungu, fanya maamuzi ya kurudi, kama ni kwa ujumla wake, kama ni eneo fulani, kwa kweli kwa eneo hili sikuwa sawa na Mungu, leo ninafanya maamuzi. Wangapi wananielewa? Bwana asifiwe sana. Hilo ni eneo la pili na muhimu sana na la kuzingatia unapofanya maamuzi. Na neno la Mungu linasema kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 7. Malaki sura ya 3 mstari wa 7 anasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu. Anasema wala hamkuyashika. Alafu anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Kwa kama kuna maagizo yote ya kufanya ya Mungu, tunapaswa kurudi kwa Mungu. Amen. Kwa kila ambaye amegundua au anagundua au moyo wake unamwambia kwamba kwenye eneo hili kuna maagizo fulani hayaendi sawa sawa, maana yake huyo mtu anapaswa kurudi kwa Mungu. Na neno la Mungu linasema tukimrudia Mungu na yeye anaturudia. Maadamu tunaishi duniani, nafasi bado ipo ya kurudi kwa Mungu. Na andiko lingine ni hilo ambalo tulilosoma, alipozingatia moyoni mwake akasema. Alafu baada ya kusema nitaondoka, mstari wa 18, mstari wa 20 akasema akaanza kuondoka. Mstari wa 20 anasema akaanza kuondoka. Luka 15 mstari wa 17 na 20. Alizingatia, akajisemea, alafu akachukua hatua. Siishie tu kuzingatia na kujisemea tangu sasa, 1 2 3. Baada ya hapo fanya nini? Chukua hatua. Chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Zingatia moyoni mwako, rudi, sikiliza sauti ya moyo wako kwa makini, alafu chukua hatua. Sikiliza sauti ya mtu wako wa ndani, sikiliza sauti ya Mungu ndani ya moyo wako na uchukue hatua. Jambo la tatu la kuzingatia ni sasa hili ambalo tunaliongelea, fanya maamuzi ya kukaa na Mungu. Ulikuwa haujampa Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako. Ulikuwa mbali, rudi. Baada ya hapo fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Unajua kwenye kila kitu ambacho mtu amefanya maamuzi huwa hakishindikani. Vitu vingi vinavyoshindikana ni vitu ambavyo hatujafanya maamuzi. Hata vile ambavyo tunafikiri ni vigumu, haviwezekani, huwa vinawezekana, isipokuwa kuna aina ya maamuzi hatujachukua, na mara nyingi kuna aina ya kuzingatia hatujafanya. Kukiwa na kuzingatia kuliko maanisha, hakuna maamuzi yanamshinda mwanadamu. Unajua Mungu moja ya kitu amempa mwanadamu, amempa nguvu ya maamuzi. Nguvu ya maamuzi inaweza kufanya chochote. Nguvu ya maamuzi inaweza kufanya chochote ikitumika kwa usahihi, na kila mwanadamu anayo nguvu ya maamuzi. Amen. Hivyo unajua kuna watu wameamua lazima nitaiba benki. Mwaka wa kwanza haitimii, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, ila kuna siku anaenda kuiba benki, na ulinzi wote wa benki unaojua alifanya maamuzi. Bwana asifiwe. 34 mstari wa 5. Amua ndani ya moyo wako. Zaburi 34 mstari wa 5. Amua ndani ya moyo wako kwamba aidha Mungu anipe au nisipate. Si wengi wanaamua hivyo kwamba hiki kitu nakihitaji kweli, lakini Mungu anipe au nisikipate. Watu wengi wanahitaji kitu, anaenda mbele za Mungu, anasema Mungu usiponipa nina njia yangu, nitapata tu. Maanake huyu mtu hajaamua kukaa na Mungu. Ni kwamba mtu hajaamua kukaa na Mungu, anaondoa machaguo yote, anaondoa alternative, anabakiza Mungu nipe, usiponipa wewe, kama hakitoki kwako sikitaki. Najua si watu wengi wanaweza kusema hivyo, hata hasa kwa masuala ya pesa. Mwambia Mungu, nitafanya kazi kwa bidii, nitajituma, nitafanya kila ninachotakiwa kufanya, lakini kama haitoki kwako itanilazimisha nikuache wewe ili niipate. Sihitaji pesa.
Watu wengi wao wanasema, Bwana wewe, nitaipata tu kwa njia yoyote. Mungu atanisaidia nitapata. Kama si kwa Mungu nitapata, vyovyote vile nitapata, alafu nitaitakasa kwa sadaka. Kinachosafisha sadaka sio kutoa sadaka, ila ni maisha ya ndani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa fanya maamuzi ya kukaa na Mungu, fanya maamuzi ya kukaa na Mungu. Zaburi 62 mstari wa 5. Zaburi 62 mstari wa 5 anasema, nafsi yangu mngoje Bwana, mngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu kutoka kwake. Umngoje Mungu peke yake, kwamba Mungu nipe wewe. Fanya maamuzi ya kukaa na Mungu. Yeremia 17 mstari wa 7, Yeremia 17 mstari wa 7 na wa 8 anasema, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Kwa anayemtegemea Bwana, Bwana ni tumaini lake. Alafu anasema huyo mtu atakuwa kama mti uliopandwa, kama mti uliopandwa. Nimesema kama hakuna maamuzi hakuna kudumu. Lugha nyingine, kama hakuna maamuzi hakuna kupandwa. Amen. Kama hakuna maamuzi hakuna kupandwa, kwa sababu vinavyodumu ni vilivyopandwa na sio vilivyopachikwa. Amua kupandwa kwa Mungu na sio kujipachika kwa Mungu. Amen. Na vilivyopandwa ndio vina matokeo. Tunataka kuona matokeo kutoka kwa Mungu, lazima tupandwe, tusipachikwe. Mfano mzuri, ili ua limepachikwa, saa yoyote, dakika yoyote linaweza kuwa popote. Naweza nikachomoa hivi nikaliweka pale na pakapendeza. Vilivyopachikwa vinaweza vikaonekana vinapendeza, lakini havina matunda. Ili ua limepachikwa, halijapandwa, lina pamoja na kwamba linapendeza kwa kiwango hiki, hauwezi kula tunda. Unaweza ukaona hili kama ni tunda, hauwezi kulila. Hata kama kungekuwa na apple, sijajua kuna yale maua yana apple kabisa, huwezi kuchukua ukala. Kwa sababu gani? Halijapandwa. Huu mti unapendeza sana, na kama una matunda vile, na ukiuangalia ni mzuri kuliko mwembe kwa sura, lakini hatuwezi kula tunda la hapa kwa sababu haujapandwa. Tukitaka kula tunaenda kwa vilivyopandwa. Amen. Na ndivyo neno la Mungu linasema, huyu mtu atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mito. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo. Neno la Mungu alitugarantii kwamba hakutakuwa na hali, hakutakuwa na changamoto, lakini waliopandwa kwa Mungu hawatayumbishwa na changamoto. Kila mtu anakutana na changamoto. Hata mchungaji unampelekea matatizo yako, na yeye unaweza kukutia wakati unamuelezea la kwako, ana lake kubwa zaidi. Kinachomsaidia nini? Kupandwa kwa Mungu. Amen. Anasema hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi. Anasema wala hautahangaika mwaka wa uchache. Kama 2020 ulikuwa mwaka wa uchache, mwaka wa corona. Tulijua wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu. Kuna watu walikuwa wanasema kabisa, kwa kweli mimi nahisi Mungu hayupo. Kwa nini haya mambo yatokee? Hamjui Mungu. Huo ulikuwa mwaka wa nini? Wa kupimwa, mwaka wa uchache, mwaka wa kupimwa. Lakini Biblia inasema hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Anasema wala hautaacha kuzaa matunda. Uhakika wetu wa kuzaa matunda ni pale ambapo tunadumu na sio tunaingia na kutoka. Ni pale ambapo tutapandwa na sio tutapachikwa, kwamba leo tuko hivi, kesho umetoka umejipachika kwenye maombi, baadaye umechomoka umejipachika sehemu nyingine, baadaye umechomoka umejipachika, hakutakuwa na matunda. Ndio mwisho wa siku anasema mtu, nimeomba, nimesoma neno, nimefunga, Mungu anamrudishia lawama Mungu. Lakini muulize, umeomba bila kukoma? Umekuwa na maisha ya neno la Mungu alafu hujaona Mungu kweli anafanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, amua kudumu katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna maeneo kama 7 ya kudumu katika Mungu, lakini asubuhi nitasema moja tu, alafu jioni tutaendelea na hayo mengine kwa sababu ya muda. Maeneo muhimu ya kufanya maamuzi kudumu katika Mungu mwaka huu na kuendelea. Hii sio neno la mwaka tu, neno la maisha. Sawa?
Kwa sababu tukisema mwaka huu 2021 huu utaisha, kuna mwaka mwingine utakuja. Sasa hii sio maamuzi ya mwaka, ni maamuzi ya nini? Ya maisha. Amen. Ila imekuja msimu unaanza, kwa hiyo tunaenda nao hivyo. Kwa maeneo muhimu ya kufanya maamuzi ya kudumu na Mungu ili tuone matokeo, ili tuone matokeo au ili tuone faida za kukaa na Mungu. Haya ni maeneo ambayo unapaswa kupandwa, kukaa hapo. Haya ni maeneo ambayo hupaswi kuwa mpangaji, unapaswa ndio yawe nyumbani kwako. Unajua mpangaji anatoka. Haya maeneo yazingatie muda, yazingatie eneo ambalo unataja, lakini yazingatie hali kwamba nitakuwa hapo muda wote, lakini hali zote, wakati mambo yanaenda vizuri nitakaa hapo, wakati mambo hayaendi vizuri nitakaa hapo. Amen. Jambo la kwanza la kuamua, eneo la kwanza la kukaa na kudumu katika Mungu ni amua kudumu katika maisha matakatifu. Na hili linamhusu kila mtu pamoja na anayehubiri. Amua kudumu katika maisha matakatifu. Hili neno mimi nilipokea kwanza kama la kwangu, na kuna vitu ambavyo tayari nimeshafanya maamuzi. Amua kudumu katika maisha matakatifu. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Waebrania 12 mstari wa 14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sehemu ya pili anasema na huo utakatifu. Na huo utakatifu. Vitu viwili vimetajwa ambavyo kama hakuna bidii hatuwezi kuviachieve, hatuwezi kuvipata. Kitu cha kwanza ni amani na watu. Na ukishaona bidii maana yake gharama. Kama popote unapoona bidii maana yake gharama. Ndio maana anasema tafuta kwa bidii kuwa na amani. Kama una bidii ya kutafuta amani na watu, utakuwa wote hauwezi kuwa na amani na watu. Kwa sababu Mungu anajua wakati anasema tutafute amani na watu, kuna majitu hayataki amani. Yaani wewe unatafuta amani lenyewe ndio kama linatafuta shari. Yaani leo unajitahidi amani, kesho ameanzisha shari nyingine. Baadaye tena unajitahidi amani, baadaye unaamua kusema kwani huyu ni pumzi yangu bwana, maisha yake maisha yangu. Lakini neno la Mungu linasema utafute kwa bidii kuwa na amani na watu. Kama hakuna bidii, maana yake mtu yote ambaye hana amani na watu, kwamba kuna watu fulani hausemeshani nao, kuna watu hamuongei, kuna watu unajua, yani hata hapa napoongea kuna wengine majina yanakuja, mwingine anakuja tu jina moja fulani inapiga hapo kwenye, mwingine anakuja majina 10. Kuna watu wanajua kubeba watu, unakuta watu 20 humo ndani, fulani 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 fulani, wote asemeshani nao. Maanake si kwamba wale watu ni waovu sana, ni kwa sababu haujafanya juhudi za kuwa na amani nao. Sasa kuwa na amani na mtu sio lazima kuwa karibu naye. Ukishajua kumuona mtu ana matatizo, unakuwa na amani naye alafu unamwepuka. Unajua kuna watu wengine ni kama moto. Moto ni mzuri, lakini moto unafanya nini? Unaunguza. Ila moto ni mzuri, ila ukienda vibaya unaunguza. Kwa hiyo kuna watu ni kama mioto. Ukishagundua huyu ana vitu vyake vizuri, lakini ana moto, unajua namna ya kuishi naye. Kwa hiyo unaenda kumuibua na umeshika, umevaa gloves. Sawa? Kama ndio mume wako ni moto, lakini ndio unaleta pilau. Kwa sababu haiwezi kuitwa pilau kama haijapita kwenye kwa sasa unajua huyu naendaga naye kwa gloves. Kwa akiwa moto, mimi najua namna ya kushika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inaitwa hekima ya kuishi na watu hata kama mtu ni moto. Sasa moja ya namna ya kushughulika na mioto, Biblia inasema majibu ya upole yanatuliza hasira. Sawa, kwa sababu hasira ni moto, lakini jibu la upole ni kama mtu aliyevaa gloves anaibua sufuria. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna wengine hatuhitaji hata ukarimu nao. Kwa mfano, kila ukisogea karibu na mimi nakupiga kofi, na neno la Mungu linasema unisamehe, unanisamehe, kesho tena unakuja kofi, baadaye tena unarudi kofi, alafu unanisamehe. Wewe utakuwa umekosa hekima. Nikishakula kofi la kwanza ukanisamehe akaisha, keep distance. Kama Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama kuna kitu unapata toka kwangu, kipatie kwa mbali mbali. Unajua feni?
Feni zile za kusimama zile zenye panga hapo. Hivi unajua feni tunapata upepo, lakini ukienda ukaweka vidole unakata. Bwana asifiwe sana. Kwa ili kisitokee hicho kitu, wanawekaga lile kama kitu cha kuziba hivi. Maanake kuna watu wanatupa ka upepo, lakini ukiwasogelea wanakukata. Kwa hiyo inabidi unakuwa na hekima. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana vizuri? Sasa hilo sio lengo, lengo ni kwenye utakatifu. Amen. Utakatifu. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Kama hakuna bidii kwa mtu yeyote, asipofanya bidii hataishi maisha matakatifu. Na neno la Mungu linasema tudumu katika utakatifu. Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio ambao Mungu anapendezwa nao. Zaburi 16 mstari wa 3. Bila kujali uliyofanya nyuma na yaliyopita, kuanzia leo amua kukaa katika maisha matakatifu. Tusijali, mimi na wewe usijali, kila mtu ana jana yake. Usijali ya leo kurudi nyuma, tusijali, tusiyachimbue. Lakini kuanzia leo, mwambie jirani yako, bila kujali yaliyopita, lakini kuanzia leo amua kudumu katika maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yaliyopita yatashughulikiwa na damu ya Yesu, yatashughulikiwa. Kwa usihangaike na yaliyopita, usiendelee kujilaumu kwa maisha uliyoishi, lakini leo fanya maamuzi. Kuanzia leo naamua kudumu kwenye maisha matakatifu. Amen. Jambo la kwanza la muhimu, ondoa vijisababu vyote ambavyo vinakupa uhalali, kwa namna unaona kama vinakupa uhalali wa kuishi maisha yasiyo ya Mungu. Kwa kudumu katika maisha matakatifu sio kuingia na kutoka, ni kupandwa ndani. Fanya maamuzi ya kupandwa ndani. Maisha matakatifu yawe ndio lifestyle, sio matukio. Usiwe mtu wa matukio ya utakatifu, uwe mtu wa maisha. Amen. Sasa ili iwe maisha, lazima iwe na maamuzi. Kwa amua yawe maisha yako, sio kwamba wiki hii nitaishi maisha matakatifu, wiki iliyopita inayofuata kimeo, baada ya wiki moja tena safi mtakatifu. Yaani natamani Yesu angekuja wiki iliyopita, maanake nilikuwa mtakatifu, ila wiki hii Mungu anisaidia. Baadaye tena narudi, baadaye natoka. Huko ni kupachikwa, maanake leo umepachikwa, kesho umechomoka. Lakini aliyepandwa aondoke hapo. Eneo la maisha matakatifu liwe maisha yako tangu sasa, kwamba kuanzia leo hata kama nilikuwa nimepachikwa, najichimbia na kupandwa hapo, ili nione matunda lazima nipandwe. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili tunapoongelea maisha matakatifu ni shughulika na aina yoyote ya dhambi ambayo ilikuwa inakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Kama kuna dhambi au eneo lolote ambalo unajua hili ndio Biblia inasema, kila mtu anasema, Biblia inasema tuweke mbali kila mzigo mzito na dhambi ituzingayo kwa upesi. Ni Waibrania 12 mstari wa kwanza. Kwa kama kuna dhambi, kuna tabia ambayo imekuwa inakuzinga kwa upesi, amua kushughulika nayo. Nenda mbele za Mungu ishughulikie. Usifiche Mungu, mwambie Mungu, hapa mimi ndio naangukiaga hapa. Kuna watu sijui ni kwa nini, lakini kuna watu anamficha mpaka Mungu. Yaani anaficha wanadamu, anaficha na Mungu. Kwa hata mbele za Mungu anazunguka zunguka. Unajua Mungu, unatujua tu sisi ni wadhaifu Mungu. Kwa hiyo tunakuja tu mbele zako. Lakini ndani yake anajua kwa kweli hapa ndio anaangukia. Uwe mkweli mbele za Mungu. Mwambie Mungu, hapa hii ndio kiboko yangu, unitoe hapa. Na utaanza kuona msaada wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema, Daudi akisema, wapendezwa na kweli moyoni. Wapendezwa na kweli moyoni. Ukigundua kuna mahali hapapo sawa, usizunguke. Nenda mbele za Mungu, kuwa mkweli na mwazi. Kuwa mkweli na mwazi. Alafu utaona namna ambavyo Mungu anakutoa. Kwa hiyo seto na Mungu, shughulika kama kuna jambo lolote ambalo Inakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Mruhusu Mungu afanye makazi kwenye mwili wako na sio awe anatembelea maisha yako. Afanye makazi kwenye maisha yako na sio mtembeaji. Afanye habitation, afanye makazi na sio awe anafanya visitation. Tusipende kutembelewa na Mungu, tupende Mungu afanye makazi kwetu. Na ili Mungu afanye makazi kwetu, maana yake lazima tufanye maamuzi ya kumpa miili yetu na maisha yetu kwa ujumla. Amen. Kwa hiyo naposema amua kukaa katika maisha matakatifu namaanisha hilo. Na jambo la tatu ambalo namaanisha, amua kukaa katika usafi, katika utakatifu kwa gharama yoyote. Amua kukaa katika usafi na utakatifu kwa gharama yoyote. Purity is expensive. Usafi ni gharama, na wakati mwingine ni ngumu kulipa. Kwa kila mtu ni ngumu kulipa. Kwa amua kulipa gharama kwa ajili ya maisha safi. Wakati mwingine inaweza ikatusababisha kupoteza pesa kwa sababu ya kuamua kuishi maisha matakatifu. Amen. Mtu ana fursa, mshahara wake ni 200,000, ana fursa ya kupata milioni 2, lakini ana ya fursa ya kupata kwa njia isiyo halali. Anaamua ndani yake kwamba nadumu na Mungu, maana yake atapata hasara ya 1,800,000, lakini Mungu ni mwaminifu, atampa kwa namna nyingine, lakini akishauona uaminifu wake. Kwa kuna wakati kuna dhambi nyingine kuamua kuziacha ina gharama, lazima ulipe gharama. Kuna dhambi nyingine ni hasara, yaani kuna dhambi nyingine zenyewe zina utili, yaani wewe ndio unapata hasara, hasara ya kutenda dhambi na hasara ya kifedha. Kuna zingine zinamgharimu mtu. Bwana asifiwe sana. Niseme mfano, labda unaweza usiwe mzuri sana. Kwa mfano, mtu ambaye anatunzwa isivyo halali binti, alafu unamwambia aache, lakini pamoja akiacha, kuna na gharama nyingine atapoteza ambazo alikuwa analipiwa kodi nini na nini. Maanake hii dhambi ina gharama. Lakini kuna mwingine anafanya dhambi, hakuna gharama yoyote ya nje, lakini zote ni gharama. Hata ambayo ina gharama nje, kuna gharama ya kujikana ndani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inabidi tufike point tuwe tayari kupoteza hata fedha kama kweli tumeamua kuishi maisha matakatifu, kwa sababu maisha matakatifu ni gharama. Wakati mwingine kuzikana hisia zetu, kujikana wenyewe, lakini wakati mwingine kuacha baadhi ya marafiki ambao walikuwa wanatupelekea kubaya, kuacha baadhi ya vitu, kuacha baadhi ya mikusanyiko, kutoka kwenye magrupu mbalimbali ambayo yalikuwa yanatupelekea kubaya. Amen. Mwambie jirani yako, amua kuishi maisha matakatifu.
Kuishi maisha matakatifu.
Mwambie usijali yaliyotokea jana, cha muhimu ni maamuzi ya leo. Mwambie tena, zingatia, alafu fanya maamuzi. Amen. Naomba tusimame.